Familia ya Jarius Otieno aliyekuwa na watoto wake sita imethibitisha kuwa watoto hao waliangamia katika kijiji cha Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi. Familia hiyo inadai kuwa Otieno na mkewe walikiri wana wao walifariki na kudokeza kuwa makumi ya wafuasi wa dhehebu hilo potofu wamefariki tangu mwezi Machi. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, wanadai kuwa mhubiri tata Paul Mackenzie amekuwa akiwasiliana na wafuasi hao kwa njia ya simu akiwa kizuizini.
Ni simulizi sawa na ilivyoshuhudiwa kwenye mauaji ya Shakahola mwaka 2023, wakati huu matukio hayo yakifanyika katika kijiji cha Kwa Binzaro, hofu ikiendelea kutanda hapa, huku wakazi wakisalia na maswali kuhusu ni vipi dhehebu potovu na mafunzo ya itikadi kali imezuka kwa mara nyingine tena, watoto wakiwa walengo wakuu, ikikisiwa kuwa watu 48 wametoweka kati ya Machi na Julai mwaka huu. Familia ya Jairus Otieno na mkewe inadai kuwa Flora, msichana mwenye umri wa miaka 15, Mary aliyekuwa na miaka 14, Christine wa miaka 10, Shadrack wa miaka 6, Esther wa miaka 4 na Tony aliyekuwa na mwaka mmoja, wote wameangamia katika kijiji cha Kwa Binzaro. Walikuwa wameandamana na wazazi wao hapa kutoka kaunti ya Siaya,
Kwa kusema ukweli, watoto wamekufa kwa sababu alinikonfamia yeye mwenyewe na mdomo yake, na aliniambia watoto wamekufa wote na wamezikwa. Baadaye tena nikaletewa mke wake naye. Nilipoongea na mke wake, mke wake pia akaniambia watoto wote wamekufa.
wazazi wake wakiwa miongoni mwa watu wanne waliookolewa msituni na kukamatwa Jumamosi. Kulingana na jamaa huyu, Jairus Otieno na mkewe Lilian Atieno walimweleza kuwa licha ya kuwa gerezani, Paul Mackenzie amekuwa akiendeleza mahubiri ya itikadi kali akitumia simu. Aidha, anadai kuwa Mackenzie ni sharti ya waombee wanaofunga kabla ya kuanza mfungo na hata wakati wa mazishi.
Hii itikadi bado inaendelea. Hakuna chati Mackenzie yuko gerezani. Mackenzie yuko gerezani na ana operate nje. Saa ile unaanza kufunga, Mackenzie mwenyewe ndio lazima akuombee kwanza, na anakuombea kupitia kwa simu ambayo anapiga akiwa gerezani.
Serikali itafute njia ya kudhibiti utumizi wa simu haswa kwa wale ambao walikuwa wameshtakiwa na ile Shakahola 1.
Wanaoishi karibu na hapa wanadai huenda makumi ya watu wamefariki kwa Binzaro. Makachero wa DCI wanatarajiwa kufika kijijini humo Alhamisi kufanya uchunguzi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.